Mtazamaji wa Global TV, ikiwa imesalia siku moja mwili wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwasili kwenye ardhi aliyozaliwa, viongozi mbalimbali pamoja na waumini wao wamejitokeza kushiriki kwenye ibada ya maombi ya kumwombea hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Asante kwa utumishi wake uliotukuka ambao ameutenda kwa nchi yetu ya Tanzania, akionyesha njia ya kukutanguliza wewe, lakini akionyesha mapenzi makubwa kwa nchi yetu, kusimamia rasilimali za nchi na kutetea maisha ya wananchi wanyonge.
Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka yako tujalie Watanzania tuendelee kuwa wamoja na usitupe mfarakano kwa kuondoka Mheshimiwa Magufuli. Kwa baraka na nuru uliotujalia katika ulimwengu, tunaendelea kukushukuru wewe na kukutegemea wewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiyo muweza wa kila kitu. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alikuwa na sisi hapa mwezi Januari, sikujua kama alikuja kutuaga. Amina, asante sana.
Ya, asante, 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 asante. Asante. Ni kweli ibada yetu ni ibada yetu wanavyosema. Naomba.
Nimezungumza na wananchi waliohudhuria kwenye ibada ya maombi wilayani Chato, wengi wao wako kwenye majonzi, wako kwenye huzuni.
Naitwa Restuta Marco, mwimbaji wa Chato Mission.
Hem, tuambie sasa kwenye hili zoezi la leo, wewe ukiwa kama mwimbaji wa Chato umelipokeaje?
Kwa kweli nimelipokea kwa masikitiko sana, inaumiza sana, sina jinsi ya kusimulia huzuni nilionayo moyoni.
Bado tunazungumza na wananchi wa wilaya ya Chato. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Samueli Kidore Darema.
Samueli, mtu leo la maombi hapo umelipokeaje ukiwa kama mwananchi wa Chato?
Imekuwa vizuri, imekuwa vizuri, imekuwa vizuri. Ni pindi ambapo tunaonyesha ushirikiano, hasa tunaweka itikadi zetu za dini pembeni, itikadi zetu za kisiasa za nini tunaweka pembeni, tunakuwa kitu kimoja kama nchi. Na kama wilaya ya Chato tunaweza tukasema tumefiwa zaidi, kwa sababu wapo ambao sisi ni wakazi. Mimi binafsi ni mzaliwa wa Manyara, mkoa wa Manyara huko wilaya ya Hanang, lakini ni mkazi wa wilaya hii. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumezoea kwamba ni kama nyumbani. Kwa hiyo tumefiwa zaidi kuliko sehemu zingine.
Nani dada?
Kwa jina naitwa Elizabeth Jonathan, mwenyeji wa Chato.
Bado tupo kwenye ibada ya maombolezo. Wewe ukiwa kama muombolezaji umelipokeaje hili?
Nimeumia sana kwa sababu hata mimi nimejua ipo siku mauti yatanikamata kama rais wetu Pombe Julius Pombe Magufuli, kwa sababu hata naye hakujua kwamba mauti yatampata, ila natambua kama hivi mtu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache. Kwa hiyo tujiandae wananchi, Mtanzania yoyote, kwa sababu siku zetu za kuishi ni chache.
Ibada hii imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali akiwemo mkuu wa wilaya ya Chato Mheshimiwa Charles Kabeho pamoja na mbunge wa jimbo la Chato Mheshimiwa Medad Kalemani ambaye pia ni waziri wa nishati. Wamesisitiza amani iendelee kutawala nchini Tanzania.
Lakini kikubwa zaidi, ndugu zangu, tuendelee kushikamana. Wakati tulionao ni mgumu, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Lakini pamoja na hivyo, tutakaposhikamana sisi vizuri kama wanachato na wanageita kwa ujumla, tutaendelea kumwenzi kiongozi wetu huyu mkubwa.
Kwa niaba ya wote niseme tunachoomba hapa ni mshikamano, ni upendo na uvumilivu. Na niwaombe sana wanachato, kwa niaba yenu tutulie. Tutulie. Dr. Magufuli alijiandaa. Dr. Magufuli alituandaa wa Tanzania. Dr. Magufuli alituandaa wanachato. Tubaki wamoja, tutulie na tumuombee.
Ni vilio na maombolezo vinaendelea kutawala katika viwanja hivi.
Bado tunaendelea,
Nikiripoti kutoka mkoani Geita wilayani Chato, Consolata Everest, Global TV.
zaidi ya hapa hata na watu wengine, lakini utaratibu mzima utaeleza.